Video hii ya Marioo na MimiMars imekuwa ikisambaa mtandaoni, na kinachofanya isambae ni kwa sababu ya tetesi ambazo zipo zikidai kwamba Marioo na MimiMars wana mahusiano ya kimapenzi, ingawa wao wenyewe hawajawahi kukubali tu hivi waziwazi, zaidi tu ya baadhi ya video kama hizi na posti ambazo wamekuwa wakiziweka zinazoashiria kabisa kuna kitu kinaendelea baina yao. Ikumbuke ni hivi karibuni tu Marioo ametoka kushinda tuzo za muziki hapa Tanzania, na kuna siku akaweka pia video kwenye peji yake ya Instagram, na hata hapa SNS tuliziweka ambazo zilikuwa zikionyesha anafanyiwa party, na miongoni mwa watu ambao walikuwepo ni MimiMars. So watu wengi wakadhani maybe Mimi ndiye ambaye aliandaa hiyo party kwa ajili ya kumpongeza Marioo baada ya kushinda tuzo. Sasa kitu ambacho kinazidi kuwafanya watu wengi washindwa kuelewa ama kujiuliza ni kwa nini pengine wamekuwa hawaweki wazi, ama ndo yale mahusiano ambayo tumezoea kuyaona mara nyingi kwa mastaa mbalimbali wakiwa wameingia kwenye mahusiano, basi wataanza na mambo kama hayo, wanakataa sisi marafiki na nini, lakini maisha yao hayaonyeshi kama ni urafiki, ni zaidi ya urafiki, au sio? Sasa ndo hicho ambacho Marioo amekifanya baada ya kuweka video hii, ameandika beautiful sunrise with a beautiful friend, na hapa wako ufukweni ama bichi, sijui ilikuwa ni Dar ama Zanzibar, na walikuwa wanafanya nini? Ni kazi ya muziki ama walikwenda kwa ajili tu ya kula good time, kuenjoy, kupunga upepo na masuala kama hayo? Tutafahamu haya yote kwa sababu anasema mapenzi sio siri, hawawezi kuficha milele. Kama ni kweli wana mahusiano itakuja kufahamika tu, lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanadhani hawa ni wapenzi, mbali na kuwa wao wamekuwa wakikana na kusema kwamba ni washikaji, hakuna kitu kama hicho ambacho watu wanaamini kipo. Ingawa anasema bwana, penzi ni kama pembe la ng'ombe, alifichiki, ama kama kikozi, huwezi ukakibana siku zote.
Wanasema penzi ni majani, huota popote. Hujai kuona kwenye mawe makubwa kuna majani yameota? Umeona? Kwa hiyo penzi siku zote huwezi kulificha. Na ukaribu wa MimiMars na Marioo, unajua hujaanza leo. Kuna wakati mwaka jana, mwaka juzi hivi, MimiMars alivaa jezi ya Barcelona imeandikwa Marioo huku nyuma mgongoni. Kwa hiyo
No, ni Marioo alivaa imeandikwa MimiMars, yeah.
Marioo alivaa jezi imeandikwa MimiMars kwenye mgongo huku. Kwa hiyo tunaona kabisa ni watu ambao hawajaanza leo. Kwenye uzinduzi pia wa duka la Jux pale Sinza, Ommy Dimpoz alimtania Marioo kuhusu MimiMars. Unaona? Yaani hata wasanii wenzake pia wamekuwa wanagusia wanamtania, na hiyo ilikuwa ni utani kabisa serious. Kwa hiyo hawa watu bwana, jambo lao halijaanza leo kuzungumzwa na watu wengi, wasanii, mashabiki, lakini sasa hivi wanasema inafika wakati sasa wanaamua kuwapa watu ukweli polepole. Maana huu ni ukweli ambao unakuja polepole. Ukweli ambao unaona kabisa hapo wako baharini, wanafurahi hapo nini. Kwa hiyo ndugu yangu, hapo hakuna urafiki, lakini wapenzi pia ni marafiki. Unajua wewe hujawahi kuwa rafiki, hujawahi kuona mapenzi marafiki?
No, lakini kuna ile ambayo watu walikuwa wanataka kuona zile posti zenyewe za kimahaba, mahaba waziwazi, sio mambo haya sijui beautiful friend. Of course mpenzi wako ni kama rafiki yako na huyo ndo number one, au sio, kabla ya wengine. Lakini ile direct kuweka wazi kwamba okay, huyu ni mwanamke wangu, kututambulisha official, is either MimiMars ama Marioo.
Unajua kuna shida moja, kuna watu ambao pengine hawapendi kuweka mahusiano yao hadharani, labda kwa sababu zao binafsi au wanafikiri muda bado wa kuweka mahusiano haya hadharani. So labda itafika wakati wataamua kuweka wazi, na inavyoonekana sasa Marioo na Rotimi wao watakuwa kama hawa tunawaiteje Marioo na Rotimi?
Kwa nini tena Marioo na Rotimi hapa?
Hao watakuwa ni
Ah, okay, ni mtu na kaka, yani kwa sababu wameenda sehemu moja, wameoa ama wanatoka na watoto wa familia moja. Kwa hiyo hawa ni mtu na kakake.
kwa kukiwa labda na kikao cha ukoo, labda wale wanaume labda na wake wakiitwa, Marioo na Rotimi watakuwepo. Pakiwa na harusi labda ambayo itakuwa inahusisha familia kina Vanessa, lazima Marioo awepo. Kwa hiyo hawa wanakuwa familia sasa.
Imagine sio tu familia, labda wakaamua kufanya ngoma Marioo, MimiMars, Vanessa na Rotimi.
Itakuwa hatari sana humo ndani. Yaani kikweli ni familia moja sasa hivi. Sisi tunaelewa watu wazima, ni wataalamu wa hizi mambo. Tunajua kabisa kwamba hawa basi tu watakuweka wazi. Au wewe ndugu yangu mtaalamu wa hizi harakati, mzee wa keki za taifa, mzee wa visu V square, mzee wa kuangalia, unaionaje hii?
Ah, kazi ya kuangalia waijua wewe bwana. Mimi tu ninachokiona hapa inawezekana kuna jambo lipo. Yaani hawezi tu kuwa bure. No, sio tu kustaff, yani mambo haya jicho lako ni zuri zaidi la kuona kuliko jicho lako.
Au ulisema umestaafu siku hizi?
Ndio nasema jicho lako ni zuri zaidi. Jicho lako sasa hivi halina ukungu, linaona, laona vizuri, laona vyema.
Of course nimeona vizuri.
Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini tukukumbushe kusubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.